Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Leo tunaendelea na darasa yetu ya Alfia na tulishatoka katika mukaddima, sasa tunaingia katika beti za mwanzo ambazo vile vile zinaelezea mukaddima wa Sheikh, lakini katika upande wa nathri nyuma tayari alishagusia baadhi ya vitu. Kwa hiyo Sheikh Ibn Malik rahmatullahi ta'ala alayhi anasema qala Muhammad huwa ibn Malik ahmadu rabbi Allah khayra malik musalliyan ala an-nabiy al-mustafa wa alihi al-mustakmilin ash-sharafa wa asta'inu Allah fi alfiyya maqasid an-nahwi biha mahawiyya tuqarribu al-aqsa bilafdhin mujazin wa tabsutu al-badla biwa'din munjazin wa taqtadi ridan bighairi sukhtin fa'iqatan alfiyata ibn Mu'ti wa huwa bisabqin haizun tafdila mustawjibun thana'i al-jamila wallahu yaqdi bihibatin wafira li wa lahu fi darajati al-akhirah. Qala Muhammad, amesema Muhammad ambaye ndio Ibn Malik kama alivyoelezea Sheikh, huwa Ibn Malik ambaye ndio Ibn Malik an-Nadhim aliyetunga hizi beti. Anasema Ahmadu Rabbi Allah, namshukuru Allah, namhimidi Allah, khaira malikin, ambaye ni bora ya mfalme, musallian ala nabii Mustafa, hali ya kumsalia na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Mustafa kwa maana mwenye kuchaguliwa, wa alihi almustakmilina sharafa, na jamaa zake kina Banu Hashim na Banu Muttalib waliokuwa wamekamilisha nafasi za juu. Wa asta'inu Allah fi alfiya, na vile vile pia nataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii Alfia Ibn Malik ambayo ameita Alfia kwa sababu imekusanya beti 1000, na Alfia inatoka katika tamko alf ambayo inakuwa ni masdaru sinai kwa wale ambao walikuwa wamesoma sarfa, masdaru sinai ambayo inakuja kwa kuwekwa shadda na vile vile pia kuongezwa taa mwishoni kama vile Muhammadiyatun, Shafi'iyatun, inakuwa ni masdaru sinai. Kwa hiyo maqasidu nahwi, malengo ya nahwu, biha, kwa alfia hiyo, mahwiyatun, ni yenye kukusanywa, tukaribu al-aqsa, alfia hii inakurubisha al-aqsa, kile kilichokuwa kiko mbali, maana kinakifanya kiwe kiko karibu, tena bilafdhin mujazi, kwa kutumia matamko ambayo ni mafupi kabisa yaliyokuwa yamefanywa ijazi. Watabisutu albadla, na vile vile pia hukunjua katika hali ya kutoa yale yaliyomo ndani yake, biwaadin munjazin, kwa ahadi iliyokuwa ni yenye kutekelezwa. Wataktadhi ridhan, na vile vile pia inataka hii alfia ridhan bighairi sukhtin, manake inapelekea kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, bighairi sukhtin, pasi na kupata machukivu, faikatan, hali ya kuwa iko juu. Hii Alfia Ibn Malik iko juu ya Alfia Ibn Mu'ti, manake alfia hii imeitangulia Alfia Ibn Mu'ti kimaalumati, ambayo Ibn Mu'ti kama tulivyoelezea kule nyuma katika mukaddima ni shekhe wake huyu, na ndio maana alizungumza kule kama sikuashiria shekhe katika kitabu chake hichi cha Alfia Ibn Malik, maana yake lama dhakarahu nnasu wama arafu, maana yake watu wasinge tambua wala vile vile pia wasinge jua. Lakini shekhe hapa alimgusia shekhe wake akasema kwamba Alfia Ibn Malik iko juu kimaalumati kuliko Alfia Ibn Mu'ti, lakini wao bisabiqin, kwa sababu yeye Ibn Mu'ti shekhe wake katangulia as-sabiqun as-sabiqun, kwa hiyo ana daraja ya wale waliokuwa wametangulia, khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum ila akhir hadith. Kwa wao bisabiqin haizun, kwa sababu kule kutangulia kwake ni mwenye kukusanya ubora, tena mustawjibun, hali ya kuwa ni mwenye kuwajibika kupata thanai aljamila, zile sifa zilizokuwa nzuri. Wallahu yaqdi, na Allah subhanahu wa ta'ala ahukumu au atoe bihibati wafira, vipawa vilivyokuwa vingi, li kwangu mimi, wala huna kwa shekhe wake huyo ambaye ni Ibn Mu'ti. Shekhe anasema kwangu mimi ambaye ni Ibn Malik mwenyewe, wala huna kwake shekhe Ibn Mu'ti fi darajati al-akhirah, Allah atoe hiba nyingi na vipawa katika daraja za akhira. Wallahu alam. Na tutaanza moja kwa moja katika mlango wetu katika kuelezea al-kalamu wa ma yataallafu minhu baada ya kumaliza mukaddima. Kwa huo ndo mukaddima Sheikh bil ikhtisar, na malengo kama tulivyokuwa tumeelezea. Tumeshagusia baadhi ya masaili katika sehemu hiyo, Na mukaddima uko wazi, kama itakuwa kuna sehemu kuna ishkali basi naweza inshallah mtu akaulizia. Alkalamu wa ma yataallafu minhu. Alkalam maneno au jumla, kwa sababu alkalamu inatumika kuwa ni jumla mufida. Wa ma yataallafu minhu, na vile vinavyotengenezeka kwa kupitia alkalam. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, kalamuna lafdhun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfun alkalim wahiduhu kalimatun wal qawlu ammun wa kalimatun biha kalamun qad yu'am biljarri wat tanwini wan nida wa al wa musnad lilismin tamyizun hasal. Anasema Sheikh, kalamuna lafdhun mufidun. Maana ya alkalamu ni nini? Kama tunavyojua katika upande wa nasi tukisema alkalam maana yake huwa lafdhu almufidu, ni tamko ambayo itakuwa ni yenye kuleta faida bilwadhi, kwa kuwekwa kwa lugha ya Kiarabu kama ilivyokuja katika matni ya Ajurum ya Sheikh rahimahullah ta'ala. Kwa kalamu na lafdhun mufidun kastaqim, maana alkalam maana yake ni lafdhun mufidun, ni tamko lenye kutoa faida. Na alkalam inatengenezwa kwa kuanzia maneno mawili, ndio uchache wake ni kuanzia maneno mawili, zaidi inaweza kutengenezeka zaidi ya maneno mawili. Hii inakuwa ni alkalam au aljumlatu almufida. Ndio maana akatoa mfano kastaqim, kama vile kusema mfano istaqim. Kafu hapa inakuwa ni tamthili ya kutoa mfano. Kwa hiyo istaqim hii maana yake ni jumla mufida, kwa sababu imebeba lafzi ya istaqim yenyewe ambayo ni fi'lu amri, lafzi ya pili ni ile dhamiri ambayo ni mustatirun wujuban iliyopo katika kitendo cha fi'lu amri ambayo ni anta. Kwa hiyo maana yake tunakuta kwamba ni maneno mawili, wasmun na vile vile pia jina, wa fi'lun na kitendo, thumma harfun kisha herufi, kisha akamalizia alkalim. Hii inakuwa ni ibara inaungana na beti inayokuja mbele. Kwa hiyo wasmun wa fi'lun thumma harfun alkalim, maana hapa anataja zile anwa'ul kalam, aina za maneno. Kwa maana sentensi kwa lugha ya Kiarabu inatengenezwa kwa kupitia ima jina na kitendo au jina, na kuna herufi mbeleni, kuna jina, kitendo, kitendo pamoja na majina au vitendo vinaweza vikachanganyika vyote, kitendo kikachukuliwa na jina vile vile pia na herufi. Kwa manake hizi inakuwa ni anwa'ul kalam, aina za matamko ambayo ndiyo yanatengeneza sentensi yenye faida katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ndio maana akasema wasmu wa fi'lun thumma harfu, jina na kitendo kisha herufi. Na vyote hivi tutavisoma taarifu yake. Jina kiufupi maana yake madalla la musamma, na kitendo kile ambacho kinaonyesha madalla ni kile kinachoonyesha ala huduthi shay'in fi zamani, katika kuonyesha muda fulani, azamani almuayyan, kama ni muda uliopo au ujao, muda uliopita. Na herufi ni ile ambayo huwa inaonyesha maana lakini kwa kupitia kitu kingine. Kwa hiyo alkalim, maana ya alkalim akasema sasa nayo wahidu kalimatun. Alkalim hii inakuwa ni jamu, mufradi wake wahiduhu kalima, mufradi wake ni kalimatun, na kalimatun vile vile pia jamu yake nyingine alkalam. Kwa hiyo unakuta kwamba lakini kuna tofauti ndogo kati ya alkalam na alkalim, kwa sababu alkalam ni jumla yenye faida na inatakiwa ianzie kuanzia maneno mawili kwenda juu. Alkalim inakuwa ni jumla sawa sawa ina faida sawa sawa haina faida. Hii alkalim inaanzia maneno matatu kwenda juu, na hiyo ndio tofauti. Maanake alkalim inaanzia maneno matatu na zaidi, alkalam inakuwa ni maneno mawili na zaidi, lakini iwe na faida. Lakini alkalim maana yake inawezekana ikawa ina faida au haina faida. Unaweza kusema kwamba injaa fulano alafu katulia, hii inaitwa alkalim, lakini haitwi alkalam kwa sababu haina faida. Kwa hiyo akasema kwamba alkalimu wahiduhu, mufradi wake ni kalimatun, ni kalima, walqaulu, lakini alqaulu amun. Ukisema alqaulu hii inakuwa imeenea zaidi, maanake alqaulu inabeba kilichokuwa na faida na kisichokuwa na faida, lakini inawezekana ikawa ni lafdhi moja au mbili au zaidi ya hizo. Ndio maana akasema am, maana yake ni am. Hii inakuwa imekusanya zaidi maana kuliko alkalam, kuliko na alkalim. Maana alkalim kama nilivyosema ni kuanzia maneno matatu, alkalam ni kuanzia maneno mawili na hiyo ina faida, na alqaulu hii haiwekewi tahdidi sawa sawa neno moja mawili. Kisha akaelezea wa kilmatun biha kalam, lakini vile vile pia kilma au kalima inawezekana biha kwa kupitia hiyo hiyo Kalamu kadi maana yake ikatajwa tamko kilma au kalimatu, lakini kalamu kadi ikakusudiwa maana ya al-kalam, maana ya jumla. Hii yuamu kwa maana ya yukusad, maana yake inaweza ikakusudiwa kwa maana ya jumla. Kwa maana inawezekana mtu akasema kwamba indi kalimatu, na mimi kalima, lakini hakusudi kwamba ana neno moja, bali kwa maana anakusudia kwamba ana jumla nzima iliyokuwa anaizungumzia, na tunatumia sana katika sentensi zetu. Au kalimatu tauhid, mtu anaweza kusema la ilaha illa Allah, na hii inakuwa sio kalima moja, lakini imekusudiwa kwa hii kalimatun, imekusudiwa alkalam kwa maana ya jumla nzima. Kwa kusema indi kalimatun kwa maana indi kalam, na mimi maneno mengi. Kwa hiyo beti nadhani hapa zitakuwa ziko sawa. Wa kalimatun biha kalamun kad yuam, maana yake kad yuqsad, inawezekana ikakusudiwa kwa kupitia kalimatun, ikawa imekusudiwa kalamun, ikawa imekusudiwa maneno, kwa maana imekusudiwa jumla nzima kwa kutaja lafzi kalimatun, na hii inatumika katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo akaanza Sheikh anasema al-kalamu al-mustalahu alayhi inda nuhati, maneno ambayo yameafikiwa kwa wanachuoni wa nahau, maana yake ni ibaratun, ni ibara anil lafdhi, inaelezea kutokana na lafdhi al-mufidi faidatan, yenye kuleta faida ambayo yahsunu sukutu alaiha, mtu anaona vizuri kunyamaza kwa faida hiyo. Kwa lafdhu maana yake ni jinsu, ni ismu jinsi. Akisema ismu jinsi maana yake ni kulliyun, kwa wale walikuwa wamesoma mantiki ni kulliyun, ni katika zile maana kulli ambazo zinabeba chini yake vitu vingi. Kwa hiyo inabeba kila aina ya tamko. Kwa hiyo yashmalu al-kalama wal-kalima wal-kalim, inakusanya maana al-kalam, kusanya jumla yenye faida hiyo kuanzia maneno mawili na kalima moja, na vile vile inakusanya al-kalima ambayo ni kuanzia maneno matatu, sasa na faida au hana faida. Wa yashmalu al-muhmala, na vile vile hukusanya tamko ambalo litakuwa ni muhmal, lenye kupuuziwa, ambalo halitumiki, halifanyiwi kazi. Akatoa mfano kadaizi, ni kama vile tamko daiz, maana sio zaidi, zaidi linatumika, lakini ukisema daizu kinyume cha zaidi, yeye halitumiki, ni tamko ambalo ni muhmal. Wal mustamala, na tamko ambalo linatumika vile vile pia inabeba hiyo lafzi ambayo kukusudia hapo, kaamrin, kama vile amr. Wa mufid, na vile vile pia aliposema mufid katika upande wa beti zake anasherehesha Sheikh, maana yake akhraj al-muhmala, ametoa tamko ambalo litakuwa limepuuziwa. Na aliposema wa faidatan yahsunu sukutu alaiha, kwa kifungu hichi nacho vile vile faida ambayo mtu anaona vizuri kunyamaza, ametoa akhraja alkalima, ametoa alkalima wa baadhi alkalim, na baadhi ya alkalim. Sababu alkalim tumesema kwamba ni ile ambayo itakuwa ina faida au haina faida, lakini inaanzia maneno matatu. Wa huwa mataraka min thalath kalimat fa akthar wa lam yahsun sukutu alayhi. Kwa hiyo imetoka ile ambayo itakuwa ni maneno zaidi ya matatu au matatu, lakini ikawa ndani yake hakuna faida ambayo mtu anaona vizuri kunyamaza kusikiliza faida ile. Wala yatarakabu alkalamu illa min ismaini, lakini alkalam haitengenezeki isipokuwa kwa kupitia ima majina mawili, na mfano zaidun qaimun au fi'lun wasmun, au haitengenezeki illa min fi'lin wasmin, kwa kupitia kitendo na jina. Kakama zaidun, kama vile kusema kama zaidun, manake ni kitendo na faili wake. Wa kauli musannif, na kauli musannif aliposema kastaqim, ana tafsiri shekhe istaqim fa innahu kalamun murakkabun min fi'li amrin, hii inakuwa ni jumla iliyotengenezwa kwa kupitia fi'lu amri wa fa'ilin mustatirin, na faili ambayo amejificha, wa takdir, na takdiri yake ni istaqim anta. Wa fastaghana shekhe, katika mfano huo amejitosheleza, maana hakuhitajia yeye kitu kingine. Istaghana bil mithali, amejitosheleza kwa mfano huo, an yakula, kutosema tena faida yasunu sukutu ale. Kwa mfano huu imetosheleza kwa kuachana na kuleta ibara hii faidatan yahsunu sukutu alaiha. Kwa hiyo mfano huu umejitosheleza kiupande wa maana. Fakaannahu qala, ni kwamba kama aliyekuwa amesema kwamba alkalamu huwa lafdhul mufidu faidatan, faidatan ambayo itakuwa faida hiyo kafaida istaqim, kama faida inayopatikana katika sentensi istaqim. Wa inma qala almusannif, na hakika kuna vingine amezungumza musannif kalamuna liyulama, ili ipate kujulikana anna taarifa, kwamba hii taarifa inma huwa fi istilahi nahwiyina, inakuwa ni kwa mapatano ya watu wa nahau, la fi istilahi lughawiyina, na wala sio katika istilahi ya wanachuoni wa lugha. Wa huwa fi lugha, na maana yake kiupande wa lugha, alkalam ni ismun, ni jina likulli ma yutakallamu bihi, ya kile ambacho kitakuwa kinazungumzwa, mufidan kana au ghaira mufidin, sawa sawa kina faida au hakina faida. Walkalim nayo vile vile ni ismu jinsi, wahiduhu kalimatun, wa hiya nayo imma ismun, imma iwe ni jina, wa imma fi'lun, au imma kiwe ni kitendo, wa imma harfun, au imma iwe ni herufi.
Liannaha, kwa sababu hivyo, indallat ala maana, maana yake itakapokuwa huonyesha juu ya maana fulani, fi nafsiha, yenyewe, wakati huo ghaira muqtarinatin bizamani, ikawa haikuungana na zama, haikuungana na wakati, haionyeshi muda, lakini inaonyesha maana fulani, fa huwa lismu, wakati huo itakuwa ni jina kama tulivyosema, dalla ala musamma. Wa in iqtaranat, na itakapokuwa imeambatana bizamani, imeambatana na wakati na muda, fahiya alfi'lu, itakuwa ni kitendo, ndio maana yake, sawa sawa hadhiran au mustaqbalan au madhiyan, sawa sawa ni fi'lu madhi au muda uliopo au muda ujao. Wa ila tadulla ala maanan, na ikiwa haionyeshi kalima hiyo juu ya maana yoyote, fi nafsiha, yenyewe, bal fi ghairi, bali inahitajia kitu kingine, fahiya alharfu, basi nayo itakuwa ni herufi, ndio ambayo la yastaqilu, haijitoshelezi wenyewe kiupande wa maana. Walkalim, na alkalim maana yake ma tarakkaba min thalathi kalimatin fa akthar, ile ambayo itakuwa imetengenezeka zaidi ya maneno mawili au kuanzia zaidi ya maneno matatu au kuanzia maneno matatu na zaidi, lakini ikawa sawa sawa ina faida au haina faida. Kakauli kama kusema kwako in kama zaidun, hii inaitwa alkalim na wala haitwi alkalam. Walkalimatu hiya al-lafz, alkalima inakuwa ni tamko almawdhu' lililokuwa limewekwa limaanan mufradin, kwa maana mufrad moja tu ambayo itakuwa imekusudiwa, sawa sawa ni jina au ni kitendo au ni herufi kama tulivyoelezea. Kwa fakauluna, kauli yetu kusema almawdhu' limaanan, kauli hii akhraja almuhmala, inatoa tamko ambalo litakuwa limepuuziwa, kadaizi, kama vile tamko daizi ni baada ya zaidi ukasema daizi. Wa kauluna, na kauli yetu aliposema mufradan akhraja alkalam, imetoa alkalam, fa innahu hakahi alkalam mawdu'un limanan, imewekwa kwa maana, lakini maana hiyo katika upande wa alkalim ambayo itakuwa ndio tulikuwa tunaielezea. Kwa hiyo anasema kwamba hii mufradan akhraja alkalam, imetoa alkalam kwa sababu alkalam hii inakuwa ni kuanzia maneno mawili na zaidi. Fa innahu mawdhu' limanan, imewekwa kwa maana lakini ghairi mufrad, maana ambayo itakuwa sio mufrad wakati huo, kwa sababu ni kuanzia maneno mawili na ziada, ni kama alkalim, lakini alkalim inakuwa inaanzia maneno matatu. Thumma dhakara musannif rahimahullahu ta'ala, kisha akataja musannifu au amrehemu akasema anna alqaula ya'ummu aljamia, kwamba alqaul inakusanya vyote, walmuradu, na makusudio annahu yaka alkalam, inaingia katika upande wa alkalam, annahu qaulun, vile vile ni qaul, wa yaqa ala alkalim, vile vile pia inaingia katika upande wa alkalim. Walkalima annahu qaul, zote zinaitwa kwamba ni alqaul. Wazama baadhuhum, lakini baadhi yao wakaleta madai anna alasla, kwamba asli istimaluhu fil mufradi, asli yake kwamba inatumika katika upande wa mufradi tu. Haya ni madai ya baadhi ya wanachuoni. Thumma dhakara musannifu, kisha akataja musannifu baada ya hapo anna alkalimata, kwamba kalima kad yuksadu biha alkalam, inawezekana ikakusudiwa kwa kupitia kalima hiyo, mtu akasema kwamba hii ni kalima, lakini ana alkalam, ana jumla nzima. Kakaulihim, kama kusema kwao, fi la ilaha illa Allah, katika tamko la ilaha illa Allah, anasema kwamba hii inakuwa ni kalima tu al-ikhlas, ni neno la ikhlas la tauhid. Waqad yajtamiu alkalam walkalimu fi sidq, lakini inawezekana ikakusanyika alkalam na alkalim katika upande wa asili, katika kukubali, maana kukubalika kwa upande wa maana zinaweza zikaingiliana, ndio maana yake sidq, maana katika kule kukubaliana, kuingiliana katika upande wa maana, maana yake zinawezekana zikakubaliana katika sehemu ambayo itakuwa kuna faida, lakini zinakatana ikiwa hakuna faida, inakuwa alkalimu iko peke yake, alkalamu inatoka. Wakati amfadu ahaduhum, na moja wapo inawezekana ikajitoa. Kwa famithalu ijtimaihima, mfano kusanyika kwao ni kade kama zaidun, fa innahu kalamu, hii itakuwa ni kalam, fa liifadatihi maana, kwa kule kuonyesha maana ambayo yasukutu alai. Wa kalim, na vile vile pia itaingia kwamba vile vile pia ni kalim, li'annahu murakkabu min thalathi kalimati, kwa sababu imekusanyika ndani yake maneno matatu au zaidi ya hayo ikiwa imewezekana hivyo. Wa mithalu munfarada, na mfano vile ambavyo itakuwa imepwekeka ni ukasema inkama zaidun, simama zaidi inakuwa ni alkalim na wala sio alkalam, na mfano wa infiradi alkalam kwamba alkalamu iko peke yake ni zaidi mkalim kwa sababu ni maneno mawili na ana faida. Wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tutachukua inshallah kipande kingine sawa sawa, kama ni siku ya leo tukipata wasa inshallah tutaongeza baadhi ya abiyat na kama tukipata fursa basi tutakuja kuendeleza inshallah katika wiki ijayo biidhnillah alkarim.